Ndani. Nakwambia naomba utoke ndani kwangu usinitanie nakwambia. Wewe mwanamke wewe. Nakwambia tia amri bila shuruti, naomba utoke ndani.
Hapana Mjerumani, unakosea.
Wewe muongo unakosea nini? Wewe mwanamke ni muongo afu mnafiki mnafiki.
Unakosea, hii ni damu yako.
Nipe kama damu yangu. Nakwambia nipe si damu yangu. Nipe.
Yale maneno na zile mila potofu zinaniumiza moyo. Mjerumani, labda ni wasiwasi wa maisha na kusikiliza kila neno. Mjerumani ni nzuri ila inauma kwa upande fulani, labda nisingemsikiliza wala kumfuatisha, isingekuwa giza siku ya leo. Mila na desturi ndiyo mambo yaliyonifelisha mpaka leo naumia. Kwa kuamini ukipata mtoto wa kike ni mkosi, kumbe si kweli, nimejikuta napotea. Na usiamini mtu yoyote kukuaminisha, sitokiamini.
Blaza. Blaza Mjerumani. Blaza Mjerumani uko sawa? Blaza.
Unashikashika nini? Unashikashika nini sasa?
Nilikuwa nataka tu nijue.
Sinakufukuza kule. Sinakufukuza. Sinakufukuza wewe unataka nini huku?
Blaza, mimi nilikuwa nataka nijue tu hali yako.
Ah, ujue nini? Unataka nini kwangu? Eh, wewe utanishauri nini wewe Trevor? Nataka mtoto wa kiume. Ah, nipe mtoto wa kiume. Nipe mtoto wa kiume. Endelea na kazi hapa. Mpumbavu wewe. Wewe.
Jerman,
Ndio baba.
mimi nimekuita. Kuita kwangu nataka mwanamke ambaye utakuwa naye usimuoe mpaka akuzalie mtoto wa kiume.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe nini unasema.
Kwa sababu nakwambia hivyo, mimi nimefanya kazi kwa Wajerumani tangu enzi hizo. Wajerumani walivyotoka kwao wamekuja hapa, wamekuja wao tu watoto wa kiume. Sijui umeshafahamu? Wanawake wamewacha wapi? Kwao majumbani. Sasa na wewe nataka ufanye hivyo.
Sasa baba, hujui mimi bado unanichanganya. Kwa sababu mimi nikijiangalia ni Mswahili. Yaani ni Mwafrika kabisa. Sasa hapo unaingia utamaduni upi kati ya Mjerumani na mimi?
Hapo umeniuliza swala zuri sana. Ni hivi, sisi tamaduni zetu na desturi zetu tangu huko nyuma huko ya wazee wetu huko, ukizaa mtoto wa kike ni balaa kubwa, hata mizimu haitaki.
Sawa baba, mimi nakusikiza nini wewe unasema. Kwa sababu tokea nyuma ulikuwa ukiniambia, yaani namaanisha tokea nikiwa mdogo kwamba nikizaa mtoto wa kike ni mkosi. Kwa hiyo mimi nakusikiliza wewe. Yaani mimi nafuata nyayo zako. Yaani ukinyanyua mguu mimi nakanyaga mguu.
Na nakwambia so uliachie hapa nyumbani kwangu, uendeleze. Na jogoo huyo analia, umemsikia huyo? Uliendeleze. Na hata ukimzaa mtoto wako wa kiume unamwambia kama anavyokuambia mimi. Tuko pamoja? Uyashike.
Sawa baba.
So tena saa baba unatoka hapa namuona mtoto wa kike. Tutakorofishana. Mimi yangu ndo hayo.
Kama nilivyokuambia mimi.
Ndio. We kidume bwana.
Jerumani.
Jamani. Pay to pay.
Peg to peg.
Sikudhani mimi. Najiona kama ni binadamu niliyezaliwa kwa bahati mbaya na najilazimisha kuishi tu. Sijui ni nani mwalimu kunipa silabasi ya kufuta machozi yangu yanayodondoka ndani ya maji na samaki kuyanywa. Kwa nini nimekuwa nisielewa uchungu na shubiri ili aliko mdomoni mwangu? Mjerumani, umeamua kuniadhibu mimi na mtoto wako. Ila sawa, Mungu atasimama nami.
Mimi nasema mimi mwenyewe ndo Mjerumani. Hivi ukiambiwa Mjerumani unamjua nini? Yaani Mjerumani aliotoka Ujerumani mpaka Tanzania kwa miguu sio mchezo. Jerumani! Mimi kweli nakosa mtoto wa kiume kweli mimi. Mimi. Nitahakikisha mpaka nampata. Mjerumani. Mimi ndo Mjerumani. Ya Mjerumani mimi nakosa mtoto wa kiume kweli Mjerumani. Mjerumani. Yaani kila nikipiga chenga ya kwanza, ya pili, ya tatu goli wa kike. Napiga chenga wa kwanza, wa pili, wa tatu goli la kike. Mimi nakosa gani? Wewe Mungu wewe. Mungu! Wewe unataka kunipa mtoto wa kiume, mtoto wa kike ni mkosi, mtoto wa kike ni mkosi.
Dada, mambo.
Poa, mambo?
Mbona uko hapa?
Amna, nimepumzika tu.
Umepumzika na mazingira yako hivi machafu afu na mtoto?
Mbona pazuri tu kakaangu.
Dada, pasafi hapa. Pako hivi mazingira yako hivi afu machafu yako na mtoto wa safi safi. Hauna matatizo kweli?
Ungekuwa una matatizo kweli ungekaa sehemu kama hii afu unakaa unalia afu una mtoto. Hebu nieleze kama kuna matatizo yanakusumbua. Naweza nikakushauri au nikatoa msaada kwa namna moja ama nyingine.
Yaani
Naomba utoke ndani kwangu. Toka wewe mwanamke. Toka! Wewe kunidanganya mimi, unaniambia mtoto wa kiume kumbe unaletea mtoto wa kike. Lakini unajua kabisa mimi sitaki mtoto wa kike, nataka mtoto wa kiume. Unamlilia nani? Wewe unafikiri mimi na huruma? Mimi sina huruma.
unanikosea Mjerumani. Kumbuka hii ni damu yako. Hupaswi kunifanyia hivi.
Umefeli mtihani, mimi siwezi kuwa na huruma kwa sababu najua kabisa akija mtoto wa kike kwetu sisi huo ni mwiko. Tamaduni zetu, mila na desturi haziruhusu kuleta mtoto wa kike duniani. Na wewe unajua kabisa. Kwa umeamua kunidanganya, si ndio?
Unakosea Mjerumani, unakosea, unakosea, hii ni damu yako.
Acha nikosee. Naomba utoke. Mama wewe. Naomba usinichulie, huyu ana damu yangu, mimi damu yangu ni hapa. Toka, toka. Toka wewe mwanamke. Mpumbavu, unafikiri ukilia mimi na najali? Chukua begi, ondoka. Toka, toka, toka. Mimi nakaa najisifu, sio ushanizalilisha. Sio uzalishaji huu. Mimi najisifu na mtoto wa kiume anakuja, kumbe umeenda kuzaa kwenu, mwisho wa siku mmeletea mtoto wa kike, umefeli mtihani. Wewe mama, chukua begi lako. Wewe unafikiri ukilia mimi nitachanganyikiwa? Sichanganyikiwi hata kidogo. Wewe unajua German. Mimi ni Mjerumani. Tushafunga watu kuna shingo tumewapeka kwa Ujerumani, kwa miguu kutoka Tanzania mpaka Ujerumani. Wewe vichochezi vyako nafikiri vinanibabaisha, mpumbavu wewe.
Kama hutojali naomba nikusaidie. Naomba tuongozane. Naweza nikakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Sawa.
Ah, si kitu.
Mambo.
Mwenyewe niambie.
Safi mzima mzima.
Mzima mambo vipi?
Safi mzima.
Naona umekuja na mkaa wa shilingi 2000 hapo.
Mwenzangu nimemuona bwana ninunue 2000 unaweza ukakata wiki maana unanipunjaga.
Na ni kweli.
Na ni kweli nini sasa?
Wewe nikuwekee mwingi wewe mke wangu. Lazima nikupunje punje ili ujue thamani ya biashara. Na mpango wa kukua.
Ai, uje unitie vumbi hapa, si ndio?
Hii ni sehemu ya kazi si kitu.
Hebu nigie mkaa wangu mimi.
Hii sehemu ya kazi si kitu. Unajua usidharau kazi ya mtu.
Niwekee mkaa mwingi ujue.
Na hii nyongeza.
Niambie.
Unajua nini? Si kitu, ni binti mzuri sana.
Ushaanza mambo yako.
So nataka nije kwenu kwa ajili ya kuja kuposa.
Umalizagi wewe. Utaniweza wewe?
Sasa nikushindwe wewe?
Hebu nipishe hapa, mimi naondoka zangu.
Ah,
Kweli.
si kitu wewe.
Sio mchezo. Wewe Trevor, mtoto wa wapi?
Au mtoto anakaa hapo nyumba mtaa wa pili hapo. Anaishi na shangazi yake anaitwa Sikitu.
Sio mchezo.
Huyo mzuri eh?
Yaani mimi nilivyomuona kwanza moyo wangu kwanza ukastuck.
Umempenda nini?
Ah, Trevor. Mtoto mzuri kama yule unafikiwa kuachwa. Hapo ana jina baya, si kitu jina gani?
Ndio majina ya kwao huko.
Sehemu nyingine anakaa umesema.
Hapo nyuma hapo.
Sasa sikiliza, hebu nijie mahesabu kwanza.
Ah, sasa unajua kuna bado wale ambao watu hawajaleta, kwa hiyo baadaye zunguka zunguka fujo.
Bwana kuja ngoja nikamcheki.
Sasa
Dada. Mambo.
Poa.
Ni mtoto nani?
Si kitu.
Ah, Sikitu. Mimi naitwa Mjerumani.
Nashukuru kufahamu.
Hata mimi pia. Unaishi wapi?
Naishi hapo kati.
Ah, unaishi na nani?
Naishi na shangazi yangu. Ah.
Yaani umri wote huu wewe unaishi na shangazi?
Kwa nini?
Wewe jinsi ulivyo wewe unatakiwa uishi na mwanaume ndani, akuhudumie, akupe kila kitu, akupeleke shopping kidogo upendeze.
Mbona mtu mzima hivi na uishi na mwanamke ndani?
Mimi huu mwili tu, uliza mimi na miaka mingapi? Na miaka 28. Usikutishe tu umri na hizi ndevu.
Sawa.
Ila naomba nikwambie kitu Sikitu. Mimi kwa muda mrefu sana natafuta mwanamke wa kuishi naye na kuoa kabisa. Na mimi naona wewe unanifaa.
Sawa. Mimi nitakupa jibu.
Sasa jibu afu baadaye ukaenda ukabadilisha mawazo.
Siwezi kubadilika kwani wote tunapatikana pale pale.
Ile ndio ofisi yangu na wewe unamuona yule ni mfanyakazi wangu ila sio mdogo wangu. Sijakwambia wewe mimi si kaka yangu, a yule mimi ni mfanyakazi wangu. Sawa eh?
Basi sawa, tutakutana pale.
Vipi una simu?
Sina simu.
Usijali, mimi nitakununulia.
Kweli?
Kweli?
Basi sawa.
Haya Sikitu. Haya, bye.
Ah, kamanda.
Trevor.
Niambie brother.
Safi, uko poa?
Kama mambo vipi? Ah, umeniletea kizigo.
Mimi kama nilivyokuambia, yaani nina 100% anayekuja sasa hivi ni mtoto wa kiume. Tulia kwanza nikuoneshe kitu. Tulia nikuona kitu hiki.
Wewe una imani.
Afisa nimemchukulia oversize. Yaani anakuwa nayo. Hapa hapa hapa. Si unanielewa ninachokuambia? Unaona mambo hayo? Yaani mimba yote imehamia kwangu. Kwa nakwambia kabisa anayekuja sasa hivi ni mtoto.
Ah, kwa kutema mate huko lazima utapata mtoto wa kiume.
Sio lazima nitapata. Nimeshapata mtoto wa kiume. Tunahesabu siku na dakika. Watu tufanye
Mashangilio fulani hivi amazing.
German, German, German.
Mjerumani.
Oh my God, the one go Kiduma.
Ah, hiyo ukijana kazini hapo wewe unanifurahisha sana.
Hivyo yani, au sio? Wetano. Kwa hiyo hakuna lawama. Kila mtu alizike na ambacho atakipata. Inabaki hapo. Vipi? Dogo janja kamata hii. Sababu wewe pale wewe ndio umejitosa, au sio?
Pepe kweli.
VJ.
Kwa mchongo umebasti ndo natoa mimi. Wakati mimi ndo engineer kuseti mipango yote.
Ah, haina lawama.
Ah, poa basi Kinyamwezi.
Imepasuka kioo.
Wewe dogo. Acha kuzingua, si ndio?
Fresh.
Poa basi.
Hii inabaki hapo. Dogo janja na wewe unalingana nayo hii. Unalingana nayo hiyo.
Ah?
Nipe hiyo. Poa.
Yesu.
Chef vipi? Shemeji vipi?
Safi mambo.
Poa, tupo karibu. Sikia.
Dakika moja.
Mbili.
Vipi? Uko poa?
Kitu gani?
Nahisi kama nitakuwa na mimba.
Eh?
Nahisi kama nitakuwa na mimba.
Unahisi au kweli una mimba?
Nitakuwa na mimba Ngasha.
Eh? Ni kweli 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 kabisa una mimba? Yes! Hey.
Yaani
Yes! Hey!
mbona kibabe hivyo? Nani?
Hatari.
Chakula kimeiva.
Muone shemeji yenu, hamna chakula kimeiva.
Umekuja kubebwa.
Sio hiyo. Si yangu iko wapi baya sana. Leo mzigo umekuwa hivi alafu ile naye kaniletea habari njema sana.
Habari gani?
Mwenzenu nakaribia kuitwa baba. Yuko vizuri, shemeji yenu yuko vizuri wewe.
Fresh sana, vizuri vizuri sana.
Sasa kitu kimoja.
Mjomba kaa pele ukilenga.
Ah, unajua tena. Sikia.
Ila sehemu moja tu nakuja.
Wapi? Wapi?
Tuadili unakuja.
Achana habari hizo bwana, sikia.
Tuendelee.
Sikia. Naomba hapa tufunge mkataba wa kukaa hapa. Kila mtu ameshapata chake, kila mtu aende kivyake akae, akafurahi yeye mwenyewe atakavyojua, au sio? Mimi naondoka na shemeji yenu, naenda kupumzika. Mida, si ndio?
Au kapumzike.
Pamoja.
Blaza, kazi njema bwana.
Sijali, pamoja.
Pone baba, kapone.
Umelala sana. Unajisikiaje?
Poa.
Nimekuletea zawadi.
Asante.
Aha. Mambo mengine? Niambie. Ah, hata kufungua uwezo. Hiyo unachana tu hapa. Unaanza kipi? Hii au wembe?
Okay. Ukatie.
Ha. Paka kukatiwa.
Ndio.
Kubwa ndogo? Ah, si kweli. Mambo kulishana tena hapa. Naonja. Na mimi naonja. Kama unajua kuchagua.
Nataka ulionje.
Ha? Wewe, kwa kwako sio hapo.
Moto unalisi vizuri.
Sasa unataka kulishwa bwana, mimi nifanyeje? Haya. Sawa. Ah, shika mwenyewe. Shika kula mwenyewe. Ah, cheke kwa kando. Siku. Kuna nataka tuongee kidogo. Unajua nini? Nina furaha nyingi sana nafsini kwangu. Nakushukuru sana kwa wewe kufikia maamuzi ya kutaka kunibadilisha maisha yangu mimi kuwa na familia au kuwa baba ya familia, kwa sababu kitendo cha kukubali kunizalia mimi mtoto au watoto ikiwezekana ni jambo kubwa sana, na ni wanawake wachache sana ambao wanaweza wakakubaliana na hali ambayo iliyopo au hali ambayo ninayo mimi, akakubali kuweza kufanya kama wewe ambavyo unataka kufanya. Naomba nikushukuru sana kwa hilo, lakini pia naomba uwe mvumilivu kwa yeyote atakayotokea. Naomba uvumilie, kwa sababu maisha yanabadilika Lolote linaweza likatokea. Sawa?
Sawa, hakuna shida.
Nashukuru sana kusikia hivyo. Lakini kama kutoka na lolote usisite kuniambia. Na naomba uishi kwa amani na kwa furaha zaidi, ili hata baby naye ajisikie furaha huko aliko. Sawa?
Sawa.
Unajua na kazi ya matoleo.
Kweli tamu.
Kama unataka embe songe niambie nikakuchukulia.
Trevor, wewe unajua shemeji yako ana mimba. Na mimi naamini ile mimba itakuwa mtoto wa kiume.
Hata kama brother. Sasa unajua mimi mwenzako na kazi ya matoleo kupitia hilo hilo embe.
Yaani Trevor, kuna ubaya gani? Mimi si kaka yako. Eh? Hivi unajua wewe ukimpa mwanamke afu ile mimba inahamia kwako, unajua shida yake? Kwanza unanyong'onyea, unakuwa hamu ya kula vitu vigwadu muda wote, kutema mate ovyo, kula udongo. Sawa, si maajabu ya dunia. Na mimi naamini kabisa sasa hivi mpenzi wangu aenda kunizalia mtoto wa kiume. Sababu tukia nimeanza kuzalisha wanawake watoto wa kike wa kike wa kike wa kike, lakini haijai kutokea mimi kuwa na hamu mtoto kuwa mchovu, mtoto kuwa na hamu ya kula vitu vigwadu, kula udongo, haijai kutokea. Kwa hiyo mimi na 100%. Kwa sasa hivi navimba kidume.
Sasa ungeniambia leo nikuchukulie brother, lakini sasa hilo hilo embe la kwangu.
Ah, wewe sikiliza, hela si kachukua na hela kwako.
Sasa oneo sawa.
Trevor, kwani liembe unaenda kulinunua wapi Kibaha? Si hapo tu nyuma hapo kwa jamaa mwenye genge hapo. Tutachukua lingine, acha mimi nile. Kuwa na moyo wa huruma Trevor. Hapa tunaleta mtoto wa kiume. Mwanaume shababi. Na mimi naamini kabisa hivi huyu ni mtoto wa kiume anayekuja.
Siku vipi? Kuna nini? Unajisikiaje?
Kama angalia mtoto ndani.
Sasa kaangalia mtoto hapo nikuache katika hali kama hii. Mtoto Samira, unajisikiaje? Oho. Twende hospitali.
Kama angalia mtoto.
Sasa sikia, twende hospitali. Inuka twende hospitali. Sasa una nini? Na hebu. Taratibu taratibu. Twende kae. Nesi.
Mtoto gani?
Tulia, tulia, wala usiwe na wasiwasi, mambo ni mazuri.
Anaendeleaje?
Mke wako kajifungua salama.
Asante.
Ehe, kajifungua salama. Hongera sana.
Asante. Mtoto gani?
Wa kiume.
Wa kiume.
Eh.
Naomba kwenda kumuona.
Ah, hapana, hapana, hapana. Kuwa na subira. Saizi wewe nenda nyumbani, nenda kaandae vitu vidogo vidogo kwa ajili ya nani, kwa ajili ya mama. Uji nini, leteni kitu chochote ambacho hakitaweza kumnani, supu nini na vitu vidogo vidogo, nguo kidogo.
Kwa hiyo siruhusi hata kumuona.
Kwa sasa hivi hapana, mwache kwanza apumzike, baadaye utakuja utamuona. Sawa?
Asante.
Haya, haya.
Ah, baadaye.
Haya.
Basi taratibu. Taratibu. Pole mama. Pole mama Mjerumani. Taratibu. Ah, twende. Taratibu, taratibu. Taratibu mama. Okay. Pole. Pole mama. Subiri, subiri. Subiri. Weka mama. Pole. Twende, twende, vaa ndala vizuri. Pole. Pole. Subiri. Subiri hapo hapo. Taratibu, jikaze mama. Jikaze. Twende. Pole mama. Pole. Jikaze, ndio ukubwa huo mama. Sasa vipi mgonjwa wangu anaendeleaje?
Samahani.
Sawa.
Kaka samahani, yule mgonjwa nani wako?
Ni mpenzi wangu.
Sasa kuna tatizo limejitokeza kwa mpenzi wako. Anatakiwa afanyiwe operation kwa sababu mtoto amekaa vibaya, alafu hadi sasa damu zimetoka nyingi sana. Kwa hiyo kinachohitajika ni kiasi cha pesa, tuweze kuita madokta wengine tuje tuweze kusaidiana tuokoe hao watu wote wawili.
Daktari, naomba nikwambie kitu. Naomba ufanye vyovyote vile inavyowezekana. Kwangu mimi pesa sio tatizo.
Haina shida, sisi kinachotakiwa ni hiyo pesa.
Daktari, mimi naomba uniamini kitu ninachokuambia. Sio kama unanielewa. Yaani naomba mjitahidi kadri ya uwezo wenu. Mimi sasa hivi naenda nyumbani, naenda kuchukua pesa. Nitavunja hata kibuyu. Kwangu sio tatizo, mradi tu mtoto wangu atoke salama. Na mimi naamini kabisa anayekuja sasa hivi ni mtoto wa kiume.
Sasa sikiliza nikwambie, uwe unachokiongea kiwe cha kweli.
Sawa.
Huku sisi tuendeleze, niwaite watu niendelee kufanya kazi, wewe ukirudi umchukue mpenzi wako na tuwe tumeshamaliza.
Yeah. Asante sana dokta. Ila tukipata madokta 20 kama nyinyi, au wake zetu wanajifungua salama kabisa. Basi narudi sasa hivi dokta.
Haya, sawa, haina shida.
Asante sana. Baba. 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 Bwana njoo njoo, kuna habari njema. Njoo.
Nini tena huko jamani?
Njoo baba, nikueleze habari njema bwana. Hivi kwa umelala nini?
Nilikuwa nimelala bwana ndani.
Baba, mimi na habari njema.
Habari gani?
Mkwe wako anajifungua mtoto wa kiume. Yaani anakuja kwa kishindo, ila anajifungua kwa operation na haijawahi kutokea.
Sasa kwangu mimi umefuata nini?
Sasa mimi nimekuja kukupa habari njema baba. Tuchukuane hapa twende. Niende nyumbani nikachukue pesa, afu niende nikaone mjukuu wako au vipi?
Sasa sikiliza. Mimi ndani na mama yako mdogo. Sawa?
Sio mchezo hii. Baba, nani zaidi?
Kati ya mjukuu wako au mama mdogo?
Nasema hivi, mjukuu wangu zaidi na huyu zaidi zaidi hasa huyu. Si umeelewa? Wewe nenda, tutaonana kesho.
Sawa basi.
Wewe nenda, tutaonana kesho afu fatana fatana, umesikia wewe?
Sawa, hamna neno.
Afu wewe Jerumani peg to peg sasa una eh? Nenda bwana. Ala.
Niambie daktari wangu.
Hongera sana. Tumeweza kufanikisha, tumefanya operation imeenda vizuri.
Mimi vitoto nitavipeleka wapi? Nitavipeleka wapi mimi Mjerumani hivi vitoto jamani? Nitapeleka wapi mimi? Nitapeleka wapi? Sina jinsi ya njoeni mwanangu, njoeni, sina jinsi mimi. Nimewakataa lakini inabidi wakubali, sina jinsi mimi. Sasa nini mimi Mjerumani mnanisusia bora mngeniambia tu nilete pesa. Basi nilete pesa kwa sababu nisusia mimi nitafanya nini Mjerumani mimi? Ofisi pale kushinda hii. Ule mama ndo ananipa mtoto wa kiume na yeye ndo kanipa tena, kanipa mimba zaidi. Imegeuka kwangu sasa. Hela zote kasomba chini ya mto. Nitalipa hii mikopo wapi mimi Mjerumani? Baba. Baba.
Wewe
Wewe umefuata nini?
kuulize wewe, sio niulize mimi maswali, umefikaje huko?
Una nia gani katika familia hii?
Wewe sema shida yako sawa? Usipende kunifuatilia maisha yangu bwana nini? Sema kilichokuleta hapa.
Wewe nini?
Shikamoo baba. Baba huyu kafuata nini hapa?
Wewe unataka afuate nini?
Baba huyu mimi kutembea naye sio mwanamke mzuri huyu.
Sasa ukitembea naye mimi nifanye nini?
Baba, sheria za Kijerumani mimi zimenishinda. Yaani haiwezekani baba na mtoto akatembea na mwanamke mmoja. Hii ni sheria za wapi? Hata kama Ujerumani, Ujerumani gani? Hata kama peg to peg. Mimi sijapenda baba.
Sasa mimi nishatembea naye. Na wewe ushatembea naye. Niache naye mie.
Hayo ni maamuzi yako wewe. Na wala siwezi kukupinga chochote. Kilichonileta baba ni hao watoto. Wale wanawake mmoja kunisusia wao. Kuja kuomba msaada kwako.
Yaani umekuja kabisa. Baba, watoto yule mwanamke nilotembea naye kaniachia hawa watoto. Sasa mimi nifanye nao nini? Nimekwambia watoto wa kike kuzaa ni balaa. Ni mkosi. Sasa inakuwaje leo unawaleta hapa? Oh, baba mimi nawaleta hawa watoto. Wewe mtoto wewe.
Lakini baba,
Usaidiwe nini bwana? Chumba chenyewe kimoja tuwapeleka hapa watoto wako.
kwa baba umeamua kuniacha. Umeamua kuniacha peke yangu. Uliniambia kila mwanamke atakayempa mimba ni muache, ambaye atakayenizalia mtoto wa kike. Hivi unafikiri nitachukua watoto wangapi baba?
Watoto wa kike sitaki uzae.
Nakwambia kuhusu mwanamke hutaki kunielewa.
Babu we, usipende kunifuatilia maisha yangu sawa? Mimi ni mama yako. Tuondoke.
Baba, wewe mwanamke sio mtu mzuri baba.
Tuondoke.
Sikuzani. Nilikuwa naomba unisamehe, mimi ni binadamu, naomba unisamehe.
Huyu kwani vipi?
Sikuzani, na mimi nimeamini kabisa kwamba siku zote malipo yanalipwa hapa hapa duniani. Na mimi ni binadamu, naomba unisamehe Sikuzani.
Oya, mbona msumbufu bwana? Hebu mwache tuondoke.
Mimi siongei na wewe, mimi naongea na mchumba wangu, mpenzi wangu.
Unajua tuna watoto afu tumechoka, tunahitaji kwenda kupumzika. Unachotaka wewe nini?
Nataka mtoto wangu basi, kama nataka muende.
Angekuwa mwanao ungemtelekeza tangu kipindi hicho bwana wewe. Sihitaji usumbufu, nitakuzingua. Wewe kolo nini wewe? Hem, tuondoke. Na ukizingua nitakuharibia.
Yale maneno na zile mila potofu zinaniumiza
Sawa. Mimi namtaka mwanangu, afu mnaondoka naye, hamna neno.
Mjerumani.
Lakini mimi si nimetaka sasa mtoto wa kike. Au nataka mtoto wa kike, nimetaka mtoto wa kike, mnipe mwanangu basi, shakubali. Sio Mjerumani tena, mimi Mtanzania, shakubali, nipe mwanangu, hamtaki, sawa.
Ni nzuri ila inauma kwa upande fulani, labda nisingemsikiliza wala kumfuatisha.
Kumbe mwanangu kapana mimi.
Isingekuwa giza siku ya leo, mila na desturi ndiyo mambo yaliyonifelisha mpaka leo naumia. Kwa kuamini ukipata mtoto wa kike ni mkosi, kumbe si kweli, nimejikuta napotea. Na usiamini mtu yoyote kukuaminisha, sitokiamini. Yale maneno na zile mila potofu zinaniumiza moyo. Mjerumani, labda ni wasiwasi wa maisha na kusikiliza kila neno. Mjerumani.
Shangazi. Shangazi, mimi nimerudi mwanao, naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea.
Sawa. Nimekusikia mwanangu.
Shangazi, mimi yule mwanaume amenitenda. Nimerudi shangazi yangu, naomba unisamehe yote yaliyotokea.
Usijali. Mimi mwanangu nimeshakupokea kwa upendo kabisa wa moyo mmoja. Nilijua tu ni mtoto ulikuwa nakusumbua. Kwa mimi nimekupokea na kupenda mwanangu, na ifahamu dunia jinsi inavyozunguka. Ila kwa yule mwanaume mimi sitamsamehe. Lazima nitamkomesha. Kiwakika nitamkomesha. Lakini kwa sasa hivi nakwambia amefika na swala lake nitalishughulikia na nitamkomesha. Mimi nitamkomesha bila wasiwasi. Wala usilie. Mimi nakupenda mwanangu. Nimeshakupokea mtoto kakaangu. Wewe nimeshakusamehe kwa roho moja. Mwanangu, nimekupokea mwanangu. Nakusamehe. Mwenyezi Mungu akusaidie.
Shangazi, nauma.
Basi tulia mwanangu. Nimeshakusamehe. Ila yule bwana mimi nitamshughulikia na nitamkomesha kiukweli. Na nitamkomesha. Amecheza kwingine lakini sio hapa.
Dada mwenyewe huyo.
Niambie.
Safi mambo.
Mzima kwema.
Safi.
Vipi una nini kwani?
Yaani nimekuaje? Mbona niko sawa tu.
Wewe mwenyewe ujioni kwamba hauko vizuri.
Kani nimekuwa mweusi?
Mjerumani bwana. Bora hata ungekuwa mweusi. Hivi wewe mwenyewe unajiona kabisa uko sawa?
Hebu tuachane basi na hayo mambo. Mimi niko na shida moja dada yangu. Niko naomba nikopeshe chapati nne tu, japo nikapate kidogo na mwanangu na wanangu. Sio na watoto pale.
Mjerumani leo unakuja kuazima kukopa chapati wewe.
Kani una tatizo gani dada yangu?
Yaani wewe sio kwamba nikukopeshe, yaani nikupe.
Dada mwenyewe yote anatoka wapi?
Yaani mimi nakupa tu chapati ukale kama binadamu mwenzangu, lakini kusema kwamba utanirudishia sio kweli. Kesho Mungu atanilipa, lakini sio wewe kunirudishia pesa yangu.
Yaani kuwa na amani. Mimi sijua mimi Mjerumani. Yale inarudi.
Kweli Mjerumani una uwezo huo kwa hali uliofikia.
Kani nimekuwaje dada yangu? Nimebadilika au nimekuwa nyani?
Wala ila mwenyewe jioni kabisa kama uko tofauti.
Acha mambo yako bwana. Haya bwana.
Kwa mama vipi? Vipi mwanangu?
Baridi.
Sasa kuna mchongo hapo nimeuandaa nini? Fresh, tunaweza tukaondoka.
Wapi?
Kati hapo kuna dili nishalipanga, kila kitu mchongo uko fresh.
Uhakika?
Kweli babu, sasa mimi nakuzingua. Fanya hivyo.
Sikia. Hii siku ya leo nilikuwa nimepanga sitaki kutoka kwenda popote. Ni siku ya kukaa na familia yangu na kuongea na familia yangu kuhusu maisha endelevu. Lakini unaponiambia kutoka tena kama wanivuruga.
Ngumu kitu gani babu? Ah, familia kitu gani? Familia bila pesa utaishi?
Vyovyote vile itakavyokuwa, lakini siku ya leo nisamehe, siwezi kutoka.
Ni wewe nisikize mimi, nishapanga kila kitu, mchongo umekaa fresh. Mimi si ndo brigadia mwenyewe au umenisahau ndugu yangu?
Siku ya leo nielewe kwamba nimepanga kukaa na familia yangu kama hivi naongea nao. Basi.
Kwa familia ndo inakupumbaza, si ndio?
Wewe utawaza hivyo, lakini haya ni mipangilio yangu.
Sana kweli. Basi kama hiyo familia kama
Baridi lakini siku ya leo ni ngumu sana mimi kutoka. Poa, haina noma.
Baby. Baby.
Mtoto kwa
Yupo ndani amelala.
Jama.
Umefuata nini?
Mi nimekuja na nasema kwamba yale ulionambia yale yote kama ningezingatia mwanangu. Wewe yani sijui niseme nini mwanangu. Ni kwamba yule mwanamke kanichukulia kila kitu ndani.
Nishakwambia baba. Lakini ukutaka kunisikia nilichokwambia. Mwisho wake umenipa tamaduni ambazo hazina msingi. Ona ninavyoteseka na watoto wao.
Ni kweli mwanangu, lakini tutafanyaje? Mimi maana nilikuwa ninakwambia yale kwamba usizae mtoto wa kike, si uzae mtoto wa kiume mwanzo. Yale yote yalikuwa mambo ya kizamani, tamaduni za kizamani kabisa huko nyuma. Kwa hiyo mwanangu, mimi nakuomba unisamee mwanangu sana tu.
Sasa kwa nini ulirithisha vitu ambavyo sio sahihi kwangu? Tena mbaya zaidi ulinipa sumu tokea nikiwa mtoto.
Ni kweli jamani. Sasa mimi nimekuja kukuomba msamaha mwanangu. Japo mkubwa muombi mdogo msamaha, lakini mimi nakuomba mwanangu msamaha.
Lakini mwisho wa siku baba umenipa mtihani ambao sitakuja kukusahau katika maisha yangu, ila sina jinsi kwa sababu ndio tayari ni baba. Na siwezi kusema kwamba siwezi kukusamehe baba, lakini tayari ishatokea.
Unajua mwanangu, Wajerumani hawagombanagi bwana hata siku moja. Eh? Peg to peg au sio? Eh?
Mimi baba, mimi sina tatizo.
Yeah.
Vipi? Sikia tunapiga kelele.
Wako wapi?
Leo ndio mwisho wao.
Yuko wapi huyo?
Sio tunakuwa tunawachekea chekea.
Wewe Mjerumani yuko wapi? Mjerumani, Mjerumani nilikwambia. Wewe ulisema Mjerumani, mimi nikakwambia Marekani. Na nilihakikisha nitakuarrest. Data zako ninazo zote hapa za kuzalisha watoto na kuwatelekeza. Kiko wapi leo? Uko chini ya sheria. Umevunja sheria na sheria lazima ifuate mkondo wake. Mjerumani hakuna ulichokifanya. Lazima nguvu ya sheria itembee.
Bi mkubwa usongee sana, sio Mjerumani peke yake, hadi babake huyu hapa.
Na
Tabia yao wote moja na huyu mzee. Na sasa nakwambia huyu mzee nilishamwambia ipo siku atajaa kwenye mikono yangu. Sasa wewe umeingia choo cha kike mzee.
Wewe unatembea na dadangu, mimi dadangu mwanafunzi, si ndio? Nilikwambia mzee utaingia choo cha kike. Sasa leo umeingia na utaona aibu kuchuchumaa mzee. Twende.
Sio nenda kupoteza muda, mchezaji.
Sio mlango. Shika mama, tulia. Tulia mama, tulia.
Ngojeni niwape maelekezo kama naomba maelekezo kama mjumbe.
Maelekezo ya nini? Tulia mama.
Ngojeni kwanza.
Ndio.
Hawa wote ni wahalifu. Baba na mtoto wameharibu mtaa wangu. Wapelekeni sheria ifuate mkondo. Msiwapige.
Mama hizo ngonjera bwana.
Wakwenda kwenye sheria.
Mama hizo ngonjera.
Ni nzuri ila inaumiza kwa upande fulani. Labda nisingesikiliza wala kumfatisha, isingekuagiza siku ya leo. Mila na desturi ni mambo yaliyokuwa yanafundishwa zamani kwa kuamini kuwa ukipata mtoto wa kike ni mkosi. Kumbe si kweli. Nimejikuta napoteza mfumo mzima wa maisha yangu. Usiadaike, kudanganywa wala kumsikiliza yeyote, hata we mzazi wako. Usiamini kile unachoambiwa na usiamini mtu yeyote kukuaminisha usichokiamini. Mjerumani tayari nishapoteza mfumo wa maisha yangu.
Yale maneno na zile mila potofu zinaniumiza moyo. Mjerumani, labda ni wasiwasi wa maisha na kusikiliza kila neno. Mjerumani ni nzuri ila inauma kwa upande fulani, labda nisingemsikiliza wala kumfuatisha, isingekuwa giza siku ya leo. Mila na desturi ndiyo mambo yaliyonifelisha mpaka leo naumia, kwa kuamini ukipata mtoto wa kike ni mkosi, kumbe si kweli. Nimejikuta napotea